Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba imewaachia huru washtakiwa 7 akiwemo aliyekuwa mgombea wa ubunge kupitia tiketi ya Chadema Jimbo la Bukoba Mjini mwaka 2020 Chief Kalumuna, ambao walikuwa wanatuhumiwa kwa makosa 8 yakiwemo ya kusababisha fujo, kutotii na kusababisha uharibifu wa mali siku ya kuwaapisha mawakala na wagombea tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2020. Hakimu Mkazi wa Mahakama ya Bukoba Joseph Lwambano amesema kuwa ushahidi uliotolewa na upande wa mashtaka haukuthibitishwa, hivyo inaonyesha washtakiwa hawakuhusika. Akiongea nje ya mahakama, mshtakiwa namba 1 Chief Kalumuna ameeleza furaha yake baada ya kuachiwa huru.
Naitwa Chifu Andronicus Kalumuna, diwani wa kata ya Kahororo mstaafu na meya wa mji wa Bukoba mstaafu, lakini pia aliyekuwa mgombea wa ubunge jimbo la Bukoba mjini na mjumbe wa kamati tendaji ya Chadema kanda ya Victoria. Tumekuwa na kesi tangu tulipomaliza uchaguzi tarehe 28 Oktoba. Tulipata kesi mbili. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kesi ya kwanza sasa leo imehitimishwa na mahakama hapa Bukoba, ambako tulikuwa tunashtakiwa watuhumiwa takribani 7, na ninavyozungumza kwa sasa sote tumeachiwa huru, mahakama imeset free. Ninaomba nitumie mwanya huu kuwashukuruni sana, hasa chama changu cha Chadema, lakini pia watu ambao wamekuwa nasi tangu uchaguzi tunakanyaga hapa mahakamani mpaka leo. Lakini washukuru ninyi ambao mmejitokeza leo kuja kuona mahakama ikitenda haki. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ninachoweza kusema tu kwa ufupi, kumekucha. Tulikuwa tunatuhumiwa kwa makosa takriban 8, masuala ya uharibifu wa mali, kuzuru mwili, lakini yote yamekuwa disproved na mahakama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi ninachoweza kusema kikubwa, bado tangu tumalize uchaguzi, hasa kwangu mimi binafsi, hali yangu ya maisha sio nzuri sana, usumbufu ni mkubwa sana, na ninavyozungumza bado nitarudi hapa tarehe 13 kuendelea na kesi nyingine ambayo inanikabili ya kiuchaguzi. Kwa ninachoweza nikazungumza kwa Watanzania na wanabukoba, muendelee kutuweka kwenye sala na dua, ili at least na kesi hii nyingine basi inshallah Mungu atusaidie tuweze kuepukana nayo, kwa sababu 13 narudi hapa na tunaendelea katika mahakama hii. Leo imeisha kesi ambayo ilifunguliwa kwa maana ya tukio la kuapa, yani tarehe 21 Oktoba. Sasa iliyobaki ni ya tarehe 28, siku ya uchaguzi wenyewe, na yenyewe iko hapa kwenye mahakama. Kwa hiyo muendelee kutuweka kwenye dua na kutuombea ili tuweze kumaliza na hiyo kesi na maisha yaendelee kama kawaida. Lakini nachoweza nikawaahidi wanachama hasa wa Bukoba, tuko pamoja mpaka ukamilifu wa dahari.